Hujambo popote ulipo mtazamaji wa Mlimani TV, nikukaribishe kabisa katika kipindi chako cha Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, ambapo huwa tunajadili mambo mengi ambayo yameweza kujiri hapa nchini Tanzania. Mtangazaji wako ni mimi Asha Athumani. Na leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, najua ni mzima na buheri wa afya kabisa. Kuelekea kuadhimisha siku ya mama duniani, siku ambayo inataraji kufanyika tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka huu, itakuwa ni siku ya Jumapili. Sasa katika kuelekea kuadhimisha siku hii, hapa studio kwa siku ya leo nimemwalika mgeni ambapo tutajadili mambo mengi kuhusiana na malezi hasa kwa watoto, tukiangalia namna ambavyo ukuaji ama maendeleo ya sayansi na teknolojia, je, yanaendana na malezi kwa watoto? Karibu sana hapa studio.
Asante sana, nashukuru.
Familia zinasemaje huko?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Na mtazamaji wa Mlimani TV ni mgeni wetu ambaye kwa siku ya leo tutakwenda kujadili kuhusiana na malezi kwa watoto. Je, yanaendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia katika masuala mazima ya malezi? Na moja kwa moja tungependa kufahamu jina lako na taasisi ambayo inayotokea.
Kwa majina naitwa Josephine Rutashobya, ninatokea kwenye taasisi inaitwa UVIWADA ambao kirefu chake ni Umoja wa Vituo vya Kulelea Watoto Wadogo Mkoa wa Dar es Salaam, na ni mmiliki wa daycare na ni mmiliki wa chuo cha malezi ya watoto. Ndio.
Na karibu sana, najisikia uko nyumbani.
Asante, nashukuru.
Na moja kwa moja pasipo kupoteza muda, mpenzi mtazamaji, tunakwenda kujadili sasa mada yetu ambayo tumeiweka hapa mezani kwa siku ya leo. Tunapozungumzia swala la malezi huwa tunamaanisha nini hapa?
Asante. Tunapozungumzia swala la malezi, tunazungumzia kuhusu malezi ya watoto. Na malezi ya watoto tukiyazungumzia yana nyanja pana sana. Maana tukizungumzia malezi ya mtoto tuna malezi kumlea kimwili, kiakili, kiimani, vyote hivyo vinajumuisha kwenye malezi na makuzi ya watoto. Na tukiongelea malezi ya watoto tunaongelea sio bora malezi, tunasema malezi yaliyo bora kwa mtoto. Ndiyo.
Na mtazamaji, lakini pia unaweza ukaendelea kutufuatilia katika mtandao wa Instagram, tunapatikana kwa jina la Mlimani TV Official, lakini pia kwa upande wa YouTube tunapatikana Mlimani TV UDSM. Lakini pia ambapo umezungumzia kuhusiana na swala la malezi, tunakwenda kuadhimisha siku hii ya mama duniani tarehe 12 ya mwezi wa 5, inakuwa ni Jumapili. Kuna umuhimu gani hasa wa kuadhimisha siku hii kwa mama?
Umuhimu ni mkubwa mno kwa sababu katika kuadhimisha siku hii ya mama tunatakiwa sisi kama mama tukumbuke jukumu letu la malezi kwa watoto. Na tunapoenda kuadhimisha hiyo siku, kila mama, na uzuri Mungu ametujalia Tanzania tuna rais ambaye ni mama. Kwa kila mama anatakiwa atambue wajibu wake kwenye malezi ya mtoto. Na tukisema kila mama, sio kwamba mimi nitambue kwa malezi ya mtoto kwa mtoto wangu, hapana. Natakiwa nitambue malezi ya mtoto kwa mtoto wa mwenzangu, kwa mtoto wa jirani, kwa mtoto ambaye naona ana uhitaji wa kupata kile kinachotakiwa kwa ajili ya malezi. Sio kukumbatia familia, mimi kama familia na watoto wangu. Kila mama anatakiwa ajue kwamba yeye ni mlezi wa kwanza. Ndio.
Na vipi kwa wale watoto ambao pengine labda hawana mama?
Kwa watoto ambao hawana mama tunatakiwa kuwajali. Na sio rahisi sana kuja kujua kwamba huyu mtoto hana mama. Kwa sababu huwezi ukatembea tu hivi njiani ukajua kwamba huyu mtoto hana mama. Lazima utambulishwe kwamba huyu mtoto labda ni yatima hana mama. Ila mara nyingi watu wanapenda sana eti mtoto akiwa hana baba ndo anaitwa yatima. Lakini mimi nahisi mtoto kama hana mama ndo yatima zaidi.
Ndio anakuwa yatima.
Kwa watoto ambao wanakuwa yatima zaidi tunatakiwa kuwapa kipaumbele. Ndio.
Na kitu kingine, malezi na swala la ukuaji wa sayansi na teknolojia, je, unadhani pia yanaendana na swala zima la kumkuza mtoto katika maadili yaliyo sahihi?
Kwenye teknolojia iliyopo kuna mambo makuu mawili ninayoyaona mimi binafsi. Hii teknolojia ni nzuri alafu ni mbaya. Utandawazi umekuwa mkubwa sana kwa watoto.
Kwa hiyo unakuta pale tusipokuwa makini sisi kama mama, kama walezi, kama sisi tulio kwenye vituo hivi vya kulelea watoto wadogo mchana, tunajua vitu vingi kuhusiana na watoto, lakini vitu vingi tena vibaya. Kwa vile vitu vingi ukija kukaa na mtoto ukawa na urafiki naye akakwambia, unakuta vile vitu vingi kavipata kwenye hizi nani teknolojia mpya. Atakwambia tunaangalia kwenye TV, atakwambia nakuta kwenye simu labda ya dada nyumbani. Kwa hiyo ni shida.
Na tunapozungumzia sasa shida kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele hiki cha Jahara, pengine labda ungefafanua kuhusiana labda na faida zake na hasara kuhusiana na maendeleo ya ukuaji wa sayansi na teknolojia. Yaani tujue hasara ni zipi na faida ni zipi.
Tukianza kwa upande wa hasara, maana naona hasara ni kubwa mno kuliko faida. Tukianza upande wa hasara, unakuta mtoto anajua vitu vingi ambavyo vinamzidi hata akili. Unakuta vitu ambavyo sisi tulivyokuwa na umri huu, kama mimi age yangu nilikuwa sivijui, lakini saizi watoto unakuta wanavijua na vingi wanavipata kutokea na yeye nani teknolojia zetu hizi mpya zilizokuja. Unakuta mtoto anaangalia kwenye yani mtoto mdogo wa miaka 3 ukimpa simu, yani ukimpa simu tu kitu cha kwanza anajua upande wa picha uko wapi, anajua upande wa video uko wapi. Anaenda kule. Kama mama wewe si hauko makini, una picha zako nyingine za ajabu ajabu, ni rahisi sana kuingia kule. Sasa unakuta wewe mama unaweza ukawa huko makini, lakini kumbuka mtoto unamwacha mikononi mwa dada kwa na muda mwingi yuko na dada. Unakuta dada labda ana simu hizi zetu za kupangusa, akiingia huko tayari kaenda huko. Hiyo ni upande wa picha. Kuna nyimbo, hakuna miziki ambayo watoto hawaijui. Mpaka wakati mwingine unasema huyu mtoto mimi nakaa naye, mfano sisi kwenye vituo vyetu vya kulelea watoto, mtoto nakaa naye toka asubuhi saa 1 mama anamleta, anaondoka saa 11 jioni, lakini kila miziki yote ya kidunia anaijua. Na miziki mingine kama unavyojua mingi haina maadili mazuri. Anajua ni utandawazi, inawekwa kwenye TV, anasikiliza, anaona wanavyocheza na anaweza kucheza. Bado kuna shughuli za mitaani. Hata ukisema kwamba mimi mwanangu namfungia ndani, ataangalia kupitia dirishani, ataona kina mama wanapita. Yaani siku ya mama tunayotaka kuazimisha ilitakiwa, yani kama ingewezekana, nyie kama vyombo vya habari kwa kipindi cha mwezi mzima mkaweka semina za kuelimisha wamama, mkaambia uzuri na mabaya kuhusu utandawazi, kuhusu haya mambo ya mitandao, kuhusu hivi vigoma hivi vinavyochezwa mitaani. Yaani wakaelimishwa vizuri, ndio watajua kwamba watoto wetu wanaelekea wapi.
Na pamoja na hizo sasa hasara ambazo umeweza kuzizungumza, pengine sasa zipi faida ambazo zinaweza zikapatikana hasa kuhusiana na ukuaji wa hii sayansi na teknolojia?
Faida zipo nazo, sio kwamba hakuna kitu chenye wanasema hakuna, hata kama nini, kuna nyuki ana na nini mkali, lakini ana asali ambayo ni tamu. Kwenye hizi sayansi na teknolojia kuna vitu ambavyo ni viko vizuri. Kwa mfano kama tunavyokuwa tunafundisha watoto kwa kutumia utandawazi kwa njia ya TV, kwa njia ya vitendo zaidi kwa kutumia TV, kwa njia ya nyimbo kutumia TV, watoto wanapokea mapema. Kwa hiyo hii sayansi iliyopo tukiitumia vizuri, tukabadilisha zile disadvantage zikaja kwenye advantage, watoto wetu watakaa vizuri. Kwa sababu kumbuka, yule mtoto tunamtengeneza kuanzia chini. Kwa hiyo tukijikita kumwandaa mtoto akianzia huko chini, tutapata matokeo ambayo yako vizuri. Kwa hiyo ni faida kubwa.
Na ni Josephine huyo, katibu wa Umoja wa Vituo vya Kulelea Watoto hapa mkoa wa Dar es Salaam, tukiwa tunajadiliana mambo kadha kupitia kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, hasa katika kipengele cha kwanza kabisa cha Jahara. Mtangazaji wako ni mimi Asha Athumani, lakini vile vile unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia kwenye mtandao wa Instagram, tunapatikana kwa jina la Mlimani TV Official, lakini vile vile unaweza ukaenda kwenye mtandao wa YouTube ukasearch pale, tunapatikana kwa jina la Mlimani TV UDSM. Na lengo kubwa hasa ni kuelekea siku ya mama duniani ambayo inataraji kufanyika siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka huu hapa 2024. Na hasa leo hapa tunajadili kuhusiana na malezi kwa watoto. Je, yanaendana na maendeleo ya ukuaji wa sayansi na teknolojia? Nikirudi kwako Josephine, sasa wazazi ama walezi wanatakiwa wafanye nini ili waendane sasa na ukuaji wa teknolojia hii?
Mimi ninachoweza kuwashauri wazazi wenzangu, especially kina mama, make mama tunavyosema mama ni mlezi wa kwanza, tuwe karibu na watoto. Tunapokuwa karibu na watoto, watoto ni wadadisi. Kumbuka kipindi kile cha kwanza cha ukuaji, mtoto anakuwa na akili ya kufyonza na vipindi vya kuvutwa, yani ana vitu vingi anavyotakiwa kuvipata. Kwa hiyo mzazi ukiwa karibu na yule mtoto akakudadizi vitu vingi na akavijua kuanzia hiki, akajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, tutaweka watoto kwenye misingi iliyo bora. Lakini sasa bahati mbaya tuliokuwa nayo wazazi na sisi tumekuwa busy sana. Unatoka kazini ukija, kama una dada, hizi hizi simu ninazosema, unaweza ukakuta mko sebreni wote, hakuna mzazi mwenye muda wa kumuuliza mtoto unaendeleaje. Ndio kwanza mtu mzazi huko Instagram, huko Facebook. Baba naye akija hivyo, mkiona kwamba mtoto anawasumbua kwenye wazazi wenye uwezo wako, wana nini hivi? Tablets.
Wana hizo tablet ndio.
Mtoto naye yuko busy na katuni. Kwa hiyo hamna ule mtu muda wa kushare ambao sisi tulivyokuwa tulikuwa tunasimuliwa hadithi na wazazi. Kwa hiyo anakuwa akisha kusimulia anakuambia hiki kilikuwa hivi, alafu anakuambia fundisho lake ni nini. Sasa mzazi, mtoto anapata muda gani mzazi kumwambia hicho kitu? Hawezi, hana muda. Wakitoka hapo watoto wanaenda kulala, hawana hata muda wa kukaa pamoja kwa imani zote, iwe Christian au Islamic, hawana muda wa kuomba na watoto.
Na ukiangalia kwapo kumekuwa kuna changamoto hasa kwa baadhi ya wazazi ama walezi, hasa wale wamama ambao ndio kwa asilimia kubwa wanakaa na watoto manyumbani. Na umezungumzia hasa mtindo wa watoto wadogo labda kupewa simu, mama anaomba simu anapewa ili angalie michezo mbalimbali hivyo, lakini anaweza akaangalia pia kupitia katuni, kupitia ile simu ya mama. Hapo nyuma nyie ilikuwaje? Malezi yenu yalikuwaje na sasa hivi vipi?
Malezi ya sasa hivi na ya nyuma viko tofauti. Kwanza sisi kitu cha mama cha mkubwa tulikuwa tunakiogopa. Na sio kwamba kukiogopa kwamba saa nyingine hata hujatishwa kwamba ukishika hiki utakuwa hiki, hapana. Unajua hiki kitu ni cha mkubwa. Unajua kwamba huu ni mkoba wa mama, nikimpokea nitamwambia mama pole, nitaweka, najua mkoba wa mama unakaa hapa, lakini saa hizi havipo. Kwanza mtoto akipokea kwanza, mama umeleta nini? Bila hata kusalimia. Ndo kwanza anafungua, jamani Junior usifanye hivyo, usifanye hivyo, kesha fanya hivyo. Unaona, kwa hiyo sisi tukija kuwapokea huku vituoni kwetu tunakutana na vitu vingi. Tunajikuta tunajua sana maisha ya mzazi kupitia kwa mtoto.
Sasa hapo hapo tukibaki, unadhani kupitia njia hiyo sasa tunatengeneza kizazi cha namna gani?
Tunatengeneza kizazi ambacho ni cha ovyo. Kwa sababu unakuta hata kujitegemea mtoto hawezi. Ni mtoto kawekea, yani hata sisi ambao tuna maisha tu ya kati na ya chini, lakini ni wachache mno ambao wanakubali kwamba mtoto anaweza kujitegemea akiwa mdogo. Tunapenda mbebe begi, mfungulie mtoto, mpe hiki, hatuwezi. Kwa hiyo mtoto tunakuta anakuwa mkubwa hawezi kujitegemea. Unakuta huyu ni mke wa mtu wa kesho, huyu ni mume wa mtu wa kesho, lakini hawezi. Matokeo yake ndio utakuta kijana kaoa, lakini maamuzi anayatoa mama, kwa sababu hakuwa na misingi mizuri akiwa mdogo. Hatujawafundisha kujitegemea. Mtoto hawezi, yani toka mdogo anafunguliwa chupa, akivaa nguo anataka afungiwe vishati, akivishikizo, akivaa kiatu afungiwe kamba, akitoka shuleni Wewe jambo, yani akikuta mtoto anajitegemea, labda sisi shuleni tumwambia lazima mtoto aweze kujitegemea, havue mwenyewe nguo, achukue nyingine, hata akivaa unaweza ukakuta katanguliza kichwa kiko huko, atajifunza.
Mm. Mm.
Lakini mama aje akute dada amekaa pembeni, mtoto unafanya kazi gani?
Mm. Mm.
Mimi nakulipa mshahara mtoto hivi na hivi na hivi na hivi, hajui kwamba anaharibu.
Mm.
Kwa hiyo tunatengeneza kizazi ambacho sio kizuri.
Mm.
Sasa nyinyi kama mnajua, nyinyi mnasikika sana kuliko hata sisi, mnasikika mno.
Mm.
Kwa hiyo tuwaombe mweke vipindi vingi vinavyohusiana na malezi na makuzi ya watoto, itasaidia sana.
Mm. Mhm. Pengine sasa hapo kwa faida ya mama ambaye sasa hivi anatutazama kupitia kipindi cha Mlimani Asubuhi Leo, kwa faida tu, pengine sasa wafanye nini hawa mama ili waweze kutengeneza kizazi ambacho ni bora zaidi kwa baadaye?
Mimi ninachoweza kumshauri mama,
Mm.
wajitahidi sana kuwapeleka watoto kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, ambako muda mwingi sisi tunakaa na watoto kuliko mzazi, kuliko mama na baba.
Mm. Mm. Mm.
Unamleta kwangu saa nyingine, kuna wazazi wanaleta watoto hadi saa 12 asubuhi, anakuja kumchukua saa 11 akitoka kazini saa 12, na akifika nikachoka, hana muda kuongea na mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huku kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, mtoto atajifunza vitu vingi. Tumeshaona watoto wanabadilika mpaka wanabadilisha wazazi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto anapombadilisha mzazi, mzazi anasema kumbe hapa nilikuwa nimechelewa, kumbe hapa nilikuwa nafanya hiki hivi. Kwa hiyo na sisi tukitoka hapa tuna vikao vingi na wazazi ambao tunawafanyia semina.
Mm.
Jamani, mtoto anatakiwa hivi, mtoto, na unakuta watoto wanabadilika na mzazi unakuta naye anabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakifanya hivyo nafikiri tutaweza kwenda vizuri.
Mm.
Na kingine ninachoweza kushauri kwa wazazi au kwa serikali, wawekeze sana kwa huku chini kwa watoto.
Mm. Mm. Kwa watoto. Mm.
Yaani wawekeze, serikali iwekeze sana kwa watoto kuanzia chini huku, sio wanakuja kuanzia huku unakuta si vyuo ndo unaanza si uanze kumfundisha mtoto ujasiriamali si nini.
Mm. Mm. Mm.
Tuanzie chini, tumfundishe yule mtoto ajifunze kwa vitendo, afanye mwenyewe kwa kusaidiwa.
Mm.
Kama wenzetu hao wanaitwa Montessori, anasema help me to do it by myself, when I do it I understand it.
Mm. Mm.
Nisaidie nifanye mwenyewe, nikifanya mwenyewe naweza.
Mm.
Atakapowekea hapa jinsi ya kufunga kifungo siku ya kwanza kitapinda hivyo, lakini mwisho wa siku ataweza.
Mm.
Kwa hiyo tuna imani kwamba serikali ikiwekeza huku chini kwenye ngazi za vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, mtoto akija hapa, akaja kwenye nursery, akija primary, akienda sekondari, tutatoa kizazi ambacho ni kizuri zaidi.
Mm. Mm. Mhm. Kwenye hivyo vituo ambavyo mmekuwa mkilea na watoto wadogo, hasa huwa mnachukua watoto wa kuanzia umri upi mpaka upi?
Mara nyingi tunachukua kwa sisi ngazi ya daycare tunachukua miaka 2 mpaka miaka 4 na miezi 11.
Mm.
Maana wakitoka kwetu hapo ndo wanatoka kwenye gazeti wanaenda nursery.
Mm. Na sasa utakuta kuna mzazi sasa hivi anaangalia hii hapa Mlimani TV katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Mnapatikana wapi na utaratibu upoje? Pengine labda mzazi akitaka kuja kumleta mwanaye apate malezi ambayo ni bora zaidi.
Hapa Dar es Salaam vituo viko, tuna vituo vingi mkoa wa Dar es Salaam.
Mm.
Yaani sisi tumeungana watu wote wenye daycare. Maana tumeona kama unavyoona malezi yanavyoenda tofauti.
Mm.
Tukasema bila kuungana kwa kitu kimoja, maana kila mtu ataenda kufanya anachotaka yeye, mwingine ana flame, mwingine a. Tukasema tuungane ili tuokoe kizazi. Kwa na umoja tumeanzia hapa Dar es Salaam, lakini tunajua tutasambaa nchi nzima. Lakini mimi kama mimi vituo vyangu niko Temeke Mikoroshini, niko Vingunguti Sahala, niko Buguruni kwa Mnyamani, nipo Kiwarani na nipo Ukonga.
Mm. Mm.
Na chuo changu ambacho nafundisha walezi, tunajiita sisi sio walimu, sisi ni walezi, ni walezi wa watoto.
Ni walezi.
Chuo changu kiko hapa Moroko,
Ah, Moroko.
mkabala na nani hapa Mwendo Kasi, kinaitwa Jupra Montessori Training College.
Mm.
Kwa mimi na train wale wanaoenda kufundisha watoto wadogo.
Mm. Na kwa Mawasiliano pia.
Mimi mawasiliano yangu ni Tigo ya 13 470 444.
Kwa kumalizia sasa, kwa sababu tuna muda unatutupa mkono, tumezungumzia masuala ya ukuaji ama maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa katika swala zima la malezi, na ukiangalia sayansi imekuwa sana kwenye simu janja hizi, kwenye masuala ya televisheni na vitu kama hivyo. Mtoto sasa huyu mdogo anapaswa kupewa simu janja, pengine labda aitumie akiwa na muda upi sahihi, labda niseme, wa kumpa mtoto simu janja au labda pia kutazama TV?
Mimi kama mzazi na mlezi, siruhusu mtoto apewe simu. Simu ya nini mtoto? Kama ni katuni zinazo na katuni, tunawashauri sana wazazi, kabla hujamwekea mtoto katuni, hujamnunulia flash ya katuni, hujamwekea CD ya katuni, iangalie wewe kwanza, jipe muda. Maana na hizi katuni, kuna katuni nyingine zinafundisha mambo ya ushoga, mambo ya vita vita, yani unakuta kuna mtoto sisi kidogo amtoe mtoto mwenzie roho kwa sababu aliona ile sijui nini wanakabana hizi kaja na si mtoto ana practice, kaja practice kwa mwenzie. Kwa hiyo tuangalie zile, kuna katuni za mafundisho mazuri ya upendo, kuna katuni za masomo, kuna katuni za nyimbo za dini kwa nani zote uziangalie mzazi, alafu ndo mwekee mtoto. Sishauri mtoto kupewa simu.
Na nikushukuru.
Hata watoto wangu mimi wameshika simu wako chuo.
Uliwezaje?
Naongea nao.
Kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Pengine kwa kumalizia neno lako la mwisho.
Asante. Mimi neno langu la mwisho, nawashukuru sana Mlimani TV kwa hiki mlichokifanya, ni kitu kikubwa sana, na natumaini tarehe 12 mtakuwa na mambo makubwa zaidi.
Hakika.
Ninaomba kama mtaweza nyinyi kama waandishi wa habari, mpite vituoni, tuwakusanyie wazazi, muongee nao. Nao kama hiki ninachokiongea na mimi, mpate siku muongee na wazazi watatu wanne, mwalete hapa, muwe na yale, msikilize, kila mzazi ataongea cha kwake pale, itakuwa ni nzuri zaidi. Na nishauri serikali kama nilivyosema ijikite sana huku chini, itusikilize na sisi.
Ianzie chini sasa.
Tuna huku chini kunatakiwa nini, watoke maofisini waje huku mitaani, especially kama umeona mimi vituo vyangu viko kwenye maeneo ya watu wa chini, na niliwekeza huko kwa sababu najua huko ndo kuna shida zaidi.
Sawa. Basi mimi nikushukuru sana kwa muda wako, nikutakia asubuhi njema.
Asante, nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, sisi ndo tunakwenda kumaliza kipindi chetu bora kabisa cha Mlimani Leo Asubuhi ndani ya kipengele cha kwanza cha Jahara kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa tunajadili kuhusiana na malezi kwa watoto. Je, yanaendana na ukuaji wa sayansi na teknolojia? Na nilikuwepo hapa studio na Josephine ambaye yeye ni katibu wa Umoja wa Kulea Watoto Wadogo Mchana mkoa wa Dar es Salaam. Tumezungumza mengi, hakika kama mzazi ama mlezi, yapo mengi kwa siku ya leo ambayo umeweza kujifunza kupitia hapa Mlimani Leo Asubuhi. Lakini vile vile nikukumbushe, unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia kwenye mtandao wa Instagram, tulikuwa tunatumia kwa jina la Mlimani TV Official, na kwa upande wa YouTube tunatumia Mlimani TV UDSM. Ulikuwepo nami hapa studio, mtangazaji wako ni mimi Asha Athumani. Asante, nikutakie asubuhi njema.